Nilikuwa nimepata dokezo kidogo, ana mengi mazuri ya kutuambia, lakini mimi naomba niseme machache. Mimi nina J 5 ambazo ningependa kuwapatia. Najua mnazijua, tunakumbushana. J ya kwanza, jikubali. Mwanamke, jikubali. Ukijikubali ni rahisi kuwa na msimamo, ni rahisi kufanya vitu na ni rahisi kusonga mbele. J ya pili, jiamini. Mwanamke jiamini. Tuseme pamoja jamani, J ya pili, jiamini. Mwanamke, amini unachokifanya, amini kazi yako, amini shughuli yako. Ukijiamini utasonga mbele. J ya tatu, jiheshimu. Mwanamke jiheshimu. Heshima ni msingi mzuri sana wa kuweza kufikia malengo yako. J ya nne, jithamini. Ukijithamini ina maana utawaza mambo mbalimbali ya kuzidi kujiongezea thamani. Thamani si muonekano wa nje tu, hata ndani yako unatakiwa ujithamini kiimani, unatakiwa kujithamini leo yako, kesho yako, uwaze zaidi, thamani yangu mimi kama mwanamke ni ipi? Yaani hizi J ukianza kuzinyumbulisha kuna vingi ndani yake, lakini hili la thamani, jithamini, jiongezee thamani, waza imani yako, waza kesho yako, waza familia yako. Ukijithamini utaweza kuthamini hata mazingira yanayokuzunguka. J ya tano na ya mwisho, J ziko nyingi, lakini mimi naomba niziguse hizi. Jitunze, jijali, tunza afya yako. Utaweza sasa kujua kwamba kuna vitu vya muhimu vya kufanya kama mwanamke. Mheshimiwa mkuu wa mkoa alikuwa kwenye jogging la nguvu kule Kilwa, na wapo hapa wanawake ambao wanajihusisha na mazoezi. Ni sehemu sasa ya kujitunza. Jitunze afya yako, jijali mwili wako, jijali. Hizi J hizi tukienda nazo zitatusaidia. J tano mmezielewa jamani? Nashukuru. Naomba nije kwenye swala dogo, naamini watu wa benki walisema, lakini kuna umuhimu mkubwa sana wa kukumbushana. Swala la uwekezaji kwenye hizi shughuli nyingi, naamini hata huko tunapokwenda kunakuwa na mafunzo mengi tunapeana, lakini mara nyingi utakuta mafunzo hayo yana base kwenye muonekano, matunzo ya familia, haiba ya mwanamke. Lakini napenda sana tusaidiane, kwa sababu naamini hapa wengi ni wanakamati kwenye shughuli. Somo la uwekezaji na somo la elimu la uchumi ni somo la muhimu sana kwa mwanamke, na wanawake tumekuwa mstari wa mbele kwenye hili somo. Si wengi tuko kwenye vikoba jamani, wengi tuko kwenye vikundi vya kuwezeshana, lakini tuzidi kujifunza mbinu mbalimbali za uwekezaji, ikiwemo umiliki wa ardhi, masuala mbalimbali ya ununuzi wa hati fungani, kundi mbalimbali ambazo zinapatikana, lakini tuweze kujua biashara vidogo vidogo, biashara zetu tunazikuzaje, namna ya kukuza mtaji. Hebu tuwe na kiu ya kutafuta elimu juu ya uwekezaji. Tunarudi kwenye zile J. Sasa hili nimeona nilinyumbue. Tafuta namna ya kuzidi kuwekeza ndani yako. Naomba nisiseme.
Subscribe kwa kubonyeza kitufe chekundu chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila kinachotokea muda wowote hapa hapa Mashujaa TV.